Nisikize nikwambie kitu mwana Ikaya. Wewe ni mwanamke ambaye huna hadhi ya kuachiwa hela matumizi na mimi. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye huna chochote kwangu mimi. Hivi wewe unaweza kujiona kabisa wewe ni mwanamke sahihi kwangu wewe? Nimesaidia ndugu zako, nimekubeba kwa mambo mengi sana. Sasa wewe unavyokuja kuniambia nikupe pesa matumizi, sijui nikupe nini, sijui huduma nimesitisha. Nimesitisha kwa sababu wewe una faida kwangu mimi.
Sasa ukisema hivyo mimi pesa ya matumizi nikamwombe nani?
Huna sifa ya kuniita mimi mmeo. Kwa sababu hujanipa heshima yote toka nikuoe. Wewe unajua heshima ya ndoa?
Ruta, kwa nini unanikashifu hivyo mume wangu? Shida ni nini lani labda? Kipi zaidi ambacho nimekukosea?
Shida hujui.
Sasa kama shida ni kuzaa, mimi sio Mungu kwamba nampangia mpe nani, nimwache nani nimpe nani.
Basi beba hata mimba unizalie hata ngedere. Nijue tumbo la mke wangu mimi nabeba ngedere. Eh? Zaa hata ngedere basi. No, nabeba hata ule ngedere basi navimba naye. Sasa wewe ubebe hata kenge.
Hapo unaponisimanga hivyo kama tatizo liko kwako.
Mimi sina tatizo lolote. Mimi najiamini. Mimi ni gentleman. Mimi ni bonge la bwana unajua. Sasa unapokuja kuniambia kwamba mimi nina matatizo, unanishangaza sana. Hebu jaribu kujiuliza. Unakula tu, unavimbiana tu ndani. Unaishi tu. Ushai kujiuliza ndugu zako mimi nasaidia mara ngapi wewe?
Kwa hiyo Ruta, wanandoa wasipopata mtoto basi tatizo liko kwa mwanamke tu.
Usichokijua kwangu mimi una faida yote. Wewe sasa sana shamba ambalo lenye magugu. Unajua maana magugu? Hata upige mbolea vipi alistawi.
Acha basi kunikashifu kiasi hicho Ruta, inatosha.
Mikaya, usipende kunisogelea kwa sababu una faida yote kwangu.
Usiseme hivyo mume wangu.
Siwezi kukusikiliza. Hebu achana mimi bwana. Hebu niache.
Wewe una shida gani?
Sina shida yoyote, niko sawa.
Kwa nini unatapika?
Amna, nimejisikia tu vibaya yani. Tumboni sijui kumevurugika tu.
Kwa hiyo mimi mgeni na wewe, si ndio? Kwamba sikufahamu vizuri. Ni lini umeanza hizo tabia za kutapika?
Nahisi kama kuna kitu kimekwama hapa shingoni.
Alafu unapozungumza na mimi naomba uangalie unazungumza na nani. Usinipokee unavyojisikia, unasikia? Unanielewa? Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Nina akili zangu timamu. Una ujauzito? Unaniona mimi mtoto eh? Au kwa sababu unaona watoto wacheze cheze humu ndani unahisi mimi ni mgumba? Eh?
Sasa
Kwamba nashindwa kumtambua mtu mjamzito, si ndio?
mimi sina mimba na sina dalili yoyote ile ya kuwa na mimba.
Angel, nitakuvuruga. Nataka kujua kitu kimoja. Ni mjamzito sio mjamzito?
Sio mjamzito.
Wewe kelele usinijibu mimi hivyo, mpumbavu nini? Yaani nitakufanya kitu kibaya na ole wako nije nigundue kwamba wewe ni mjamzito na kuapia kwa Mungu. Nitakacho kuja kukufanya kwenye hii nyumba yangu.
Sasa ndo unapia maneno gani?
Wewe wewe koma. Unazungumza na nani kiasi hicho? Nani amekupa mamlaka kunijibu? Unapata wapi wewe ujasiri? Eh? Unanipanda kichwani, si ndio?
Basi. Yaani kwa sababu unalazimisha niongee kitu ambacho mimi sipo. Yaani sina kitu sina, unaniambia mimi nijilazimishe kwa nani? Sina.
Umenizoea sana, umenizoea. Umenizoea kiasi kwamba unazungumza lolote kwenye kidomo chako hicho unapojisikia, si ndio? Wewe nisikilize. Mimi nina roho mbaya kuliko unavyonifikiria na kuniona. Hii sura isikutishe. Yaani roho yangu na sura viko tofauti kabisa, different color. Unanielewa? My friend, mimi ni mtu mwingine kabisa. Na usije hata dakika moja kunizoea. Itakukosti.
Mimi nishakuelewa, nikwambia mimi sina mimba, sina mimba.
Nani takataka mkubwa wewe? Mshenzi wewe. Na ole wako. Yaani subiri leo kitaeleweka, mbivu na mbichi. Mshenzi nini?
Nyoko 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 nyoko. Mbavu.
Angel, usiwe na wasiwasi kuhusu kuishi hapa. Wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi kuishi hapa?
Kwa alichokifanya mkeo umekifurahia, si ndio?
Angel, hivi ni vitisho vya yule mwanamke tu aliyeshindwa siku zote kwenye mechi aina yote, haishi kutapatapa.
Lakini yule ni mke wako.
Kuwa mwanamke sio tija, au yeye mimi kumuoa kwake isiwe kigezo cha kunyanyasa wewe. Siwezi kupanda mbegu sehemu ambayo katika ardhi ambayo haiwezi kuzalisha. Wewe unazalisha, yule hazalishi. Kwa hiyo wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Tambua kwanza Angel, uko mbioni kunifurahisha sana katika maisha. Unaenda kuniheshimisha katika jamii inayozunguka. Na mke wangu isiwe sababu wewe kunikimbia mimi. Au isiwe sababu ya kuachana mimi na wewe. Kwa sababu unaenda kuniheshimisha.
Sasa baba, chagua hili moja. Kutoa mimba au mimi kuondoka.
Hey, Angel, swala kutoa mimba hapa alipo. Mimi nahitaji kuwa na familia. Mimi nahitaji mtu hata anaharibu remote, mtoto anaharibu remote, unakuja unapata mashikata. Mwana ukafanya hivi, ukafanya hivi. Nahitaji vitu kama vile.
Utavipata kwa mke wako.
Hapana. Angel, kwa mvumilivu, mimi niko tayari kumwacha mke wangu na kumfukuza kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo unataka ni yaani pale amenikunja nusu anitoe roho. Aya, unataka kumfukuza ili anilete majambazi? Unataka ni baba ko longo, unataka yani iende hivi hivi? No.
Ujue unaongea na mtu ambaye hatari sana. Iwapo nikimfukuza yule, nitakuwekea ulinzi wa aina yoyote wewe ambao unahitaji. Na hawezi kufanya chochote yule kuhusu majambazi, si kuvamia. Hata ukisema hapa mimi nipangishe tuhamie nyumba yangu nyingine, niko tayari kwa sababu nahitaji familia.
Sawa. Ninakupa siku hizi 3. Chagua kati ya mimi au mke wako. Hivyo tu.
Mdogo wangu, naomba unisikilize na unisikilize kwa makini sana. Umeelewa? Kama unavyojua, mpango tumeusuka mimi na wewe. Sasa hivi mambo yanaenda kuanza kwa hivi. Ila sasa shida iliyopo, huyu bosi wako wa kike huyu anaonekana ameshaanza kuhisi A to Z.
Shida ni lile mwanaume. Yaani sijui nikwambiaje. Kila ninakwenda akinikuta tu kama ruba. Nimeenda huku yani kaniona mara kajitisha. Lete maji. Sijui niendelee hivi. Yaani dada mbona ninajuta.
Sema na wewe mdogo wangu unajiachia sana. Unasahau kama uko kwenye nyumba za watu. Hivyo vitu fanya ndio, lakini hakikisha unafanya siri sirini, asikuone mke wake. Mke wake sasa hivi kama ulivyoniona pale naongea naye. Na alivyonieleza ni anahisi kwa asilimia kwamba wewe unatoka na mume wake.
Kwa bado hajajua yani hana ushahidi.
Ushahidi bado hajapata. Lakini sasa wewe ndio kufanya ushahidi asiupate kwa mapema mpaka jambo letu litimie. Akishatimliwa huyu, hivi vitu vyote, hizi nyumba zote hadi gari na kwa kwetu. Nataka nikubadilisha maisha yako.
Tayari na ujauzito.
Sawa.
Kwa hiyo yani yule mwanaume ana shida na mtoto, yani shida yake ni kiu yake kubwa sana mtoto. Kwa hapa tumeliteka baba, tumeliteka lile. Subiri.
Yaani unajua nikwambie kitu. Yaani hata ule muda nilivyokuwa naongea naye pale, nikasema yaani wewe ninaongea lakini laiti ungelijua la kwako.
Nakujua dada.
Ila hakikisha mipango yako unaisuka asigundue chochote. Maana alichosema akija kugundua kama wewe una mahusiano na mume wake, atakachokifanya tutajuta familia nzima.
Dada, sisi ni mabondia. Ni
Njoo, njoo. Kuwa makini.
Niache nende nikapike. Nenda.
Mbona mpaka sasa hujajiandaa sasa?
Nijiandae kwa lipi? Niende wapi?
Kwani ukumbuki daktari alikwambiaje? Sasa leo turudi tena kwa ajili ya tatizo.
Hivi ukijiangalia mimi nawe nani mwenye matatizo? Afu kingine, uwe mstaarabu basi. Ukimwona mtu ametulia anafanya mambo yake, basi anatakiwa umwache. Upaswi kumfuatafuata mtu.
Hivi utabadilika lini? Lakini mbona tabia zako ni zile zile kila siku, na shida gani?
Mimi sina shida aina yoyote. Wewe ndio mwenye matatizo. Wewe kitu gani unakosa kwangu? Wewe mbona una faida yote kwangu? Na mimi siongei chochote.
Kwani kila siku unaniambia mimi ndio mwenye matatizo wakati daktari karudi kasema wote turudi kwa pamoja.
Mwanaikaya, wewe na wewe dokta wako, akili zenu zote ni wapumbavu. Sababu ukitakiwa yule dokta usimsikilize, usikilize wewe afya yako inasemaje. Kwa sababu siwezi kupoteza pesa nyingi sana kwenye hospitali kwa sababu ya mtu ambaye mtu mzima ambaye unajielewa, ambaye umetoka kwenu huko unakuja unakula tu, unaishi, unakula unachotaka. Na huna faida yoyote kwangu.
Ila mume wangu unajua unanikosea sana. Mbona huna heshima na mimi? Kwa nini unanifanyia yote haya lakini?
Siwezi kuwa na heshima na wewe kwa sababu wewe umeshindwa kuniheshimisha. Kwa hiyo kitu kingine ninachokwambia, iwe mwanzo na mwisho kunifuata kunieleza upumbavu wako.
Nikikaa unakula hauzai. Nikinywa maji unakunywa hauzai. Twende hospitali hutaki, nifanye nini we baba?
Wewe kama una uwezo kwenda kwa dokta peke yako nenda.
Basi kama wewe hutaki kwenda, naomba niruhusu nende mimi mwenyewe. Naomba funguo ya gari.
Hivi ukijiangalia unaanza kutembelea ile gari? Kigezo gani wewe ambacho unacho cha kufanya nikakupa funguo zangu za gari ukaendesha ile gari?
Yaani kunako kuendea Ruta mimi nitashindwa. Kwa hiyo mambo unaonifanyia mimi nitashindwa kabisa, nikwambie ukweli.
Ya kushinde mara ngapi? Hivi vitu vyote ninavyokufanyia wewe, ujiongezi tu.
Basi kama unipendi nirudishe kwetu. Kwa nini unang'ang'ania mimi nibaki ndani kwako kama unihitaji?
Nimekushika miguu.
Basi nipe talaka yangu, shida iko wapi?
Hivi kuachwa mpaka wakupe talaka? Unaweza kuachwa hata kwa maneno tu.
Kwa unafikiri mimi kwetu nimeua kwani? Naweza kurudi time yoyote, wewe niambie tu kama unihitaji nipe talaka niondoke. Kuliko hivi visa unavyonifanyia kila siku, nimechoka bwana. Ah?
Unajua nilikuwa nasubiri sana kwa hamu kukaa kuongea na wewe. Ulivyoniambia tu nije, nikaona moja kwa moja ndio muda wangu wa kuongea na wewe. Sipotezi hata sekunde. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ni unajua nimekaa nimefikiria yale maisha ambayo unayapitia kwenye ndoa yako, nikajaribu kutumia kama kiatu kwangu nikivae. Lakini mwisho wa siku nilichokigundua mimi ni kwamba kiatu chako yamkini ni kikubwa kinitoshi au ni kidogo nikivaa kinanibana. Kwamba unayoyapitia mimi siwezi kustahimili hata kidogo. Alafu na kwenye uhalisia wa maisha tunaishi kwa kujifunza kupitia watu wanaotuzunguka. Kama unavyojua, mimi Mariam niko single, sijaolewa. Hata mtoto sina. Hivi nikafikiria na mimi leo na kesho nikapata mwanaume akanipenda, akataka kunioa, akanioa, alafu nikakutana na changamoto za kutokumzalia kwa wakati, nikaanza kuishi maisha kama unaishi wewe. Nitaweza kumudu? Nikajikuta kikuwa unapitia wakati mgumu sana. Lakini pamoja na kuwa unapitia wakati mgumu, nikafikiria tena mbinu mbadala. Je, ili kusudi kuondokana wewe na maisha ambayo unaishi hapa kwa mwanaume wako, ni kipi cha kufanya, suluhisho kubwa? Uweze amini, nilichokigundua ni kwamba mama, magari yanatafutwa, nyumba zinatafutwa, pesa zinatafutwa na kutegwa. Kwa hiyo sasa, kikubwa kinachotakiwa kulinda kwenye maisha yako wewe ni uhai wako tu, vingine ni vya ziada. Sasa ili kusudi maisha yako yawe ni salama, ni bora ukafungua geti lako lile ukaondoka, ukaenda kujitafuta kivyako. Mama, unajua utakuja kufia humo ndani.
Unajua, fikiria mwenyewe mwanaume unaishi naye humu ndani, kama tu kila siku amekubadilikia na kukoromekea. Huyu ashindi siku moja kuja kukukaba. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Jaribu kufikiria hata ile ndoa ile ya yule mdada yule aliyouawa ile risasi saba pa, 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 mtu kauliwa bila kama mnyama. Unashinda hata kujifunza.
Wewe Mariam, hivi unajua unazungumzia masuala ya ndoa? Hii ni ndoa mamangu.
Kwanza nimekumbuka kuna hilo sasa kubwa kuliko. Umenielewa? Unajua kama nilivyokuambia, mimi pamoja na yote niliokuwa nayapitia, kuna baadhi ya watu nikawa najaribu kama kuwadokezea. Sikutaji kama ni wewe, ila najaribu kuangalia. Ila ilivyosemekana kwamba huyu mwanaume wako hizi mali zote anazozimiliki sio za uhalali. Nasikia kwamba kuna mwanamke wa kwanza alikuwa anakaa naye. Yule mwanamke alikufa katika kifo cha kutatanisha. Na sio hivyo tu, kila mwanamke akiwa naye kwenye mahusiano ni lazima apoteze maisha. Nilichokuja kukinoti kwamba huyu sio kwamba anashindwa kukufukuza, ila ana mpango aliyopanga kwamba kuja kukupoteza wewe, anataka kutoa kafara.
Unasikia unachokizungumza? Yule ni mume wangu, hata kama ananifanyia yote hayo.
Wewe, hebu acha ujinga.
Mwacha basi kusikiliza maneno ya watu. Acha Mariam, mimi sitaki tufike huko, sitaki kabisa.
Umesikia?
Mariam, yani kwenye masuala ya ushauri naomba unishauri, ila kwenye haya masuala ya ndoa. Yani wakati tunafundishwa kabla ya ndoa, tulikatazwa kabisa kusikiza maneno ya watu wanaoongea ongea ongea ukaweka kichwani. Mariam, yule ni mume wangu, haijalishi ananifanyia nini, inapitia wakati gani, lakini kumbuka yule ni mume wangu wa ndoa Mariam.
Naomba nikuulize swali moja. Wakati anajenga hii nyumba hata anavyochimba msingi, ulikuwepo?
Lakini mume wangu ana kazi nzuri.
Ulikuwepo? Unajua ni vingapi ambavyo amevichimbia humo ndani? Unajua huko nje yeye anavifanya vingapi? Ndio unalala naye. Unajua huko nje anakozunguka anazunguka na vingapi?
Nikwambie kitu Mariam, kuna wanawake wengi sana sasa hivi mtaani wanateseka. Kosa tu kuharibu ndoa zao kwa maneno ya watu.
Mimi naona
Kwa mimi nitavumilia hizi kero zake hizi unazoziona zote nazivumilia mama yangu, ila atakapoamua kwamba yeye sasa amefika wakati ananipa talaka sitakuwa na la kufanya. Ila kama yeye hajanipa talaka, mama yangu mtaani kwa watu wanatabika. Nikipita na gari vile wanavyoniletea matunda kwenye vindoo, mabeseni wamebebea kichwani na watoto wanafikiri wanapenda ile maisha.
unamwona yule pale yule. Umeelewa mama mwana yule pale? Jaribu kwenda kumuuliza, atakwambia ukweli. Maana yule yupo tangu kipindi hicho anaanza kujenga nyumba mpaka alipofikia. Watakupa kweli huyu ni mtu wa design gani, wa kipindi gani? Acha kuficha ficha. Ila hizo taarifa hizo nimezipata huko mbali, watu wananiambia. Umeelewa? Ila sasa kwa sababu wewe mwenzangu naona kabisa maisha yako umeridhia kwamba liwalo na liwe, unaambiwa sikio la kufa halisikii dawa. Sasa cha kufanya, mimi nasubiri tutaonana tena.
Mariam, usifike huko sasa.
Ndio nachokisubiri. Tena mimi nitalia huko, nalia na nalia kuna kula na nyama, siulizi.
Unanikosea.
Kwa sababu maneno yangu nimekushauri hujataka kusikia. Mama, mimi nakwambia suluhisho wewe ni kuondoka. Mwachie nyumba yake hutaki. Shauri yako. Kaa, baki, kufa.
Nisikilize Mariam. Nisikilize, naomba ngoja ngoja.
Mimi sitaki, mama sitaki.
Ngoja basi.
Sitaki. Tuongee mada nyingine. Sasa ushauriki, tuongee mada nyingine.
Mimi nilichokuitia hapo Mariam cha zaidi. Mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu. Naomba unisikize kwa makini. Mimi naomba kama una mtaalamu mzuri, mimi niweze tu kumtuliza mume wangu tu, anisikilize, asinikele. Mtaalamu mzuri tu ambao unafahamu wewe. Mimi nakujua wewe mtoto wa Uswahilini ukosi jambo kama hili. Naomba tu nisaidie mganga ambaye unamwamini na iwe siri yangu mimi na mamangu. Akijua yule baba nimeisha.
He.
Sasa mbona unanicheka tena Mariam?
Sasa umetoka kusema kwamba uliambiwa usisikilize maneno ya watu. Huyo mganga anayekupeleka ni mdudu au ni mnyama yule? Si mwanadamu. Ina maana maneno yake atakaye kuambia si kama mwanadamu. Mama, siwezi kukusaidia in short. Msaada wangu uliokuwa kwako ni bora ni kwa hapo kuondoka. Mama, naomba niache.
Sasa mbona umekasirika Mariam? Ni hilo tu au kuna lingine?
Hebu niache mimi. Utajua wewe. Wewe subiri kufa. We're dead.
Awe, hapana, labda mume wangu anipe talaka.